Wakati Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Mwanza ikiendelea kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka katika kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Mfalme Zumaridi na wenzake 83, maelezo ya shahidi namba 4 yamekinzana na maelezo ya mgonjwa wake ambaye ni shahidi namba 2 katika shauri hilo. Katika kesi hiyo, Mfalme Zumaridi na wenzake wanakabiliwa na mashtaka manne ikiwemo kufanya kusanyiko lisilo na kibali, kushambulia maofisa wa jeshi la polisi na kuwasababishia majeraha kwa kutumia ngumi, mateke na mawe. Leo Agosti 16 mwaka 2022, shahidi wa nne katika kesi hiyo ambaye ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure, Dr. Stanley Makundi amefika mahakamani hapo na kutoa ushahidi wake. Akiongozwa na wakili wa serikali Mwanahawa Changale, Dr. Makundi ameieleza mahakama hiyo kwamba shahidi namba 2 ambaye ni Sergeant Evodius alifika katika kituo chake cha kazi Februari 26 mwaka huu saa 4 na dakika 45 akilalamika kujeruhiwa kwenye sehemu ya kidole cha mkono wake. Dr. Makundi ameieleza mahakama hiyo kwamba baada ya kuchukua taarifa ya shahidi huyo ambaye ni askari wa jeshi la polisi mkoani Mwanza, alimfanyia kipimo cha mionzi maarufu kama X-ray na kubaini kwamba kidole cha shahada cha mkono wa kushoto kilikuwa kimevunjika kwa ndani, huku shahidi namba 3 kwenye ushahidi wake akidai hakufanyiwa kipimo hicho. Baada ya shahidi huyo kumaliza kutoa ushahidi wake, hakimu katika kesi hiyo Crescencia Mushi akatoa nafasi kwa jopo la mawakili wa upande wa utetezi kumuuliza shahidi huyo maswali kuhusiana na ushahidi aliotoa mahakamani hapo. Wakili wa utetezi Linus Amri ameanza kumuuliza shahidi huyo kwamba baada ya kumfanyia mgonjwa huyo vipimo alimwandikia matibabu yapi, ndipo Dr. Makundi alipoieleza mahakama kwamba alimwandikia dawa ya sindano aina ya Tramadol kisha kumfunga bandeji yani POP kwenye kidole chake chenye jeraha. Maelezo ya Dr. Makundi yanakinzana na shahidi namba 2 ambaye ni Sergeant Evodius ambaye kwenye maelezo ya ushahidi wake aliieleza mahakama kwamba daktari huyo alimwandikia dawa za kumeza na kuchua. Hata hivyo, Dr. Makundi alipoulizwa na wakili mwingine wa utetezi Steven Kitale iwapo alimpatia mgonjwa huyo fomu namba 3 yani PF3 baada ya kuijaza, amesema fomu hiyo ilichukuliwa na afisa upelelezi wa jeshi la polisi, huku shahidi namba 2 akidai alipeleka fomu hiyo katika kituo cha polisi kati Nyamagana. Pia shahidi huyo alipoulizwa iwapo PF3 iliyowasilishwa na Sergeant Evodius ilikuwa na RB namba, alishindwa kujibu swali hilo, badala yake amekaa kimya. Huku alipoulizwa iwapo Sergeant Evodius alimweleza alipigwa na kitu gani, Dr. Makundi ameeleza kwamba hawezi kuvujisha siri za mgonjwa huyo. Katika kesi hiyo leo, upande wa jamhuri umewakilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio na Mwanahawa Changale, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Eliki Muta, Steven Kitale, Linus Amri, Melkizedek Kigunda na Silas John. Baada ya shahidi huyo kumaliza kutoa ushahidi wake, hakimu mkazi Crescencia Mushi ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 29 na 30 mwaka huu itakapoitwa kwa ajili ya kusikilizwa mashahidi wengine. Kutoka mkoani Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.